Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku hizi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama vile hazivi. Ni kama vile Zuchu kamnunia Diamond Platnumz mazima. Watu wanasema kwamba Zuchu hataki kumsamehe Diamond Platnumz kwa yale makosa ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyafanya kule London, Uingereza, alipokuwa kwenye show ya Chris Brown, na akaonekana anamkiss mwanamke mwingine wakati Zuchu yuko zake anapigwa baridi. Diamond Platnumz yeye anafanya uasherati na wanawake wengine kwenye makumbi ya starehe nchi za watu huko. Kitu hicho basi watu wanasema kwamba Zuchu inavyoonekana hataki kumsamehe kabisa mwamba. Na siku ya jana walikuwa kwenye pati ya kwake Haji Manara alipokuwa akifanya pati ya kumtoa mtoto wake 40, na Zuchu alikuwepo pamoja na Diamond Platnumz pia alikuwepo, lakini ukaribu wao ulikuwa ni haupo kabisa. Zamani tulikuwa tukiona kwanza walikuwa wanaingia pamoja, lakini jana Diamond Platnumz akiingia kivyake, Zuchu pia akaingia kivyake. Unaona bwana. Na kuna video moja ambayo ilipostiwa na Wasafi TV ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa anashuka pale kwa Haji Manara akiwa na mtoto wake Nasibu Junior. Zuchu alifika kalaiki kwenye ile video, watu wakazungushia kwamba Zuchu jamani, naona hivi ana like tu, lakini kuwa karibu na Diamond Platnumz hataki kabisa, hataki kabisa. Unaona bwana. Na kuna video hapa ambazo pia nimeweza kuziona za Zuchu jinsi ambavyo alikuwa hata akicheza na Diamond. Yani kuna watu kama wawili ambao wapo katikati, yani Zuchu anaanza, watu wawili ambao wapo katikati, then Diamond Platnumz ndo anafuata. Kwa hiyo unaweza kuona yani hataki hata ule ukaribu. Zamani walikuwa cheza wote pamoja, bumper to bumper, Diamond Platnumz anamshika kiuno anamfanyaje, lakini sasa hivi hizo hazipo. Kuna video hapa ambayo Zuchu yuko mbele, Ricardo Momo, Idi Santos, alafu Diamond Platnumz. Yani hataki mazoea kabisa, ni distance. Unaona bwana, ni distance kubwa yeye pamoja na Diamond Platnumz wanaiweka. Nadhani tuangalie jamani hapo video.
Unataka kitu gani Jenifa? Kwenda wote. Unataka nini sasa Jenifa? Hatari. Tukitulia dunia mwenyewe unajijutia. Na iko kufuru Mungu mie. Kwa nini
Mpango
Ndio.
weka mkubwa Haji Manara.
Tumewahi sana hapa kuondoka saa 2:30 asubuhi.
Ndio.
Kabla haujaja na mswaki, miswaki ipo ndani na Colgate ipo ndani, sio na hofu. Mitindo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona, alafu Zuchu ni kama vile hana furaha kabisa. Ni tofauti na zamani ilivyokuaga. Zamani Zuchu alikuwaga ni mtu wa mzuka, mtu wa furaha. Tuliona pia kwa Isma, sio ilikuwa kwa Isma kwa nane pale. Yeye alikuwa kwenye birthday ya Isma. Tuliona Zuchu alivyokuwa akicheza mbali na Diamond Platnumz. Mpaka watu wakasema kwamba da, sasa hivi hawa jamani wanacheza mbali mbali. Dunia ambayo inaenda kasi sana, wanacheza mbali mbali kweli. Wamefanya jana jamaa, wamefanya jana tena jamani, unajua. Tukaona pia kuna video ambayo Zuchu pia alikuwa na Diamond Platnumz kama walikuwa location. Zuchu akawa anaonekana ni mtu ambaye amenuna muda wote, yani muda wote siku hizi Zuchu ana mind tu akiwa na Diamond Platnumz, yani hataki kumchekea kabisa. Yani ni nunda nunda. Kila mmoja afuate mambo yake. Unaona bwana. Kwa mambo ni mazito kiukweli ambayo yanaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So huenda Diamond Platnumz labda akawa kweli walikuwa kwenye mahusiano na Zuchu, kwa sababu atakuwa katika mahusiano. Mimi nilikuwa kuna sehemu nilikuwa bado na doubt doubt, so nasema labda kama walikuwa kwenye mahusiano labda na Diamond Platnumz kweli akaonekana na mkisi mwanamke mwingine, basi alimkosea Zuchu, na huenda hivi pia Diamond Platnumz ana struggle kumweka sawa Zuchu, lakini huenda Zuchu moyo wake, akili yake alikuwa ameshampenda sana Diamond Platnumz, lakini kumbe Diamond si mtu wa kuaminika katika swala zima la mapenzi. Watu wanasema nyoka ni nyoka tu. Mtu mmoja akasema eti Zuchu ni kwa vile ni mbaya Diamond Platnumz atatulia naye kwa sababu wanawake wazuri wanasumbua sana katika mapenzi. Kwa huenda Diamond Platnumz amempata sivi mwanamke wa kawaida, so atatulia kwa sababu mwanamke huyu hana mambo mengi, ametulia, yuko safi na nini. Kwa watu wakahisi kwamba labda Diamond Platnumz pia atatulia, lakini Zari Nation akasema, Team Zari akasema kwamba nyoka ni nyoka tu. Hata ajivue magamba ajifanye nini, lakini bado still atazidi kuwa nyoka tu. Naona bwana. Kwa hiyo hakuna cha kutulia, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Mambo ni mazito kweli kweli.
Ndio.
Kubwa Haji Manara.
Tumewahi sana hapa kuondoka saa 2:30 asubuhi.
Ndio.
Kabla haujaja na mswaki, miswaki ipo ndani na Colgate ipo ndani, sio na hofu.
Mitindo. Mpango
Ndio.
Kubwa Haji Manara.
Tumewahi sana hapa kuondoka saa 2:30 asubuhi.
Ndio.
Kabla haujaja na mswaki, miswaki ipo ndani na Colgate ipo ndani, sio na hofu.
Mitindo.
Ndio.
Kubwa Haji Manara.
Tumewahi sana hapa kuondoka saa 2:30 asubuhi.
Ndio.
Kabla haujaja na mswaki, miswaki ipo ndani na Colgate ipo ndani, sio na hofu.
Mitindo.